Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jimbo Katoliki la Bunda nchini Tanzania lilianzishwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kunako tarehe 27 Novemba mwaka 2010 ili kusogeza zaidi huduma za kichungaji kwa watu wa Mungu jimboni humo. Jimbo hili lilimegwa kutoka katika jimbo kuu la Mwanza na jimbo Katoliki la Musoma. Jimbo Katoliki la Bunda ni kati ya majimbo 34 yanayounda kanisa Katoliki nchini Tanzania. Jimbo Katoliki la Bunda lina parokia 22 kwa sasa zinazohudumiwa na mapadri 48. Kati yao kuna mapadri wa jimbo 31, mapadri wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume ni 7 na mapadri wa Fidei Donum ni 10. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 6 Aprili 2021 alimteua mheshimiwa sana Padri Simon Chibuga Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Bunda nchini Tanzania, kuchukua nafasi iliyoachwa na Askofu Mkuu Renatus Leonardi Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Nkwande ndiye muasisi wa Jimbo Katoliki la Bunda ambaye alibahatika kuliongoza tangu tarehe 27 Novemba mwaka 2010 hadi tarehe 11 Februari 2019 alipoteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza nchini Tanzania. Tarehe 4 Julai 2021 askofu mteule Simon Chibuga Masondole atawekwa wakfu na kukabidhiwa Jimbo Katoliki la Bunda ili kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu. Tukio hili muhimu katika historia na maisha ya Jimbo Katoliki la Bunda linatanguliwa na mapokezi mazito kwa askofu mteule pamoja na ugeni kutoka ndani na nje ya Jimbo Katoliki la Bunda. Haya ni mapokezi ya kukata na shoka yatakayofanyika Jumamosi tarehe 3 Julai 2021 kwenye mpaka wa Jimbo Katoliki la Bunda na Shinyanga, yaani kwenye parokia ya Chamgasa inayopakana na parokia mama ya kanisa kuu la Jimbo la Bunda. Jioni askofu mteule atakabidhiwa ufunguo wa kanisa kuu la Mtakatifu Paulo Mtume na baadaye kutafanyika masifu ya jioni. Katika ibada hii askofu mteule atakiri kanuni ya imani na kula kiapo cha utii na uaminifu kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba askofu mteule Simon Chibuga Masondole wa Jimbo Katoliki Bunda alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1972 huko Bukiko kisiwani Ukerewe. Kunako mwaka 1998 alijiunga na seminari kuu ya Kibosho, Jimbo Katoliki la Moshi, kwa ajili ya masomo ya falsafa na kuhitimu masomo yake mwaka 2001. Baadaye mwaka 2001 aliendelea na masomo ya taalimungu seminari kuu ya Segerea iliyoko jimbo kuu la Dar es Salaam na kuhitimu mwaka 2006. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 2 Julai mwaka 2006 akapewa daraja takatifu ya upadri kwa ajili ya jimbo kuu la Mwanza. Tangu wakati huo, kwa uchache kabisa kama padri, amewahi kuwa paroko usu parokia ya Kahangara jimbo kuu la Mwanza, mkurugenzi msaidizi wa kamati ya liturujia jimbo kuu la Mwanza, na baadaye kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa paroko usu kwenye parokia Nansio Ukerewe jimbo Katoliki la Bunda. Baadaye kunako mwaka 2008 alitumwa na jimbo Katoliki la Bunda kujiendeleza zaidi katika masomo ya liturujia ya kanisa kwenye taasisi ya shughuli za kichungaji kiliturujia ya Santa Justina, jimbo Katoliki la Padua nchini Italia. Baada ya kupata msingi wa liturujia, alijiendeleza zaidi kwenye taasisi ya kipapa ya liturujia chuo kikuu cha Mtakatifu Anselm kilichoko mjini Roma, ambako alijipatia shahada ya uzamivu katika liturujia ya kanisa kunako mwaka 2016. Kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2018 alitoa huduma ya kichungaji jimbo Katoliki la Tortona nchini Italia, na kunako mwaka 2018 alirejea tena kwa shughuli za kichungaji jimbo Katoliki la Bunda hadi kuteuliwa kwake kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Bunda. Amekuwa akifundisha liturujia ya kanisa na mlezi seminari kuu ya Segerea. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ati Bunda kumenoga, nami na kuacha kwa singo ifuatayo: wa mama konjela kato kalimo na vajungu. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa kwa madoi.